Selous TV, tupo pamoja.
Hii ni sura ya robo fainali. Wewe uweke hiyo kwamba umekuja Jangwani umemkuta afisa habari wa Yanga ana sura ya robo fainali.
Robo fainali imeisha.
Assalamu alaikum, na niwakaribishe ndugu zangu waandishi wa habari na niwakaribishe pia wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini kupitia pia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka live muda huu. Niwakaribishe sana makao makuu ya club hapa Jangwani. Kuna mambo makubwa matatu ambayo tunataka tuzungumze na nyie, lakini pia mtusaidie kuhabarisha umma juu ya mambo hayo makubwa matatu. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, klabu yetu ya Young Africans imefanikiwa kufika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Ni hatua kubwa ya kihistoria kwa klabu yetu kwa sababu ni muda mrefu umepita tulikuwa hatujafika kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu yaliyotokea haya si kwa sababu ya ujanja wetu peke yake kama binadamu au ufundi peke yake wa Nabi au uwezo peke yake wa Mayele. Ni msaada pia wa Mwenyezi Mungu kwenye rehema zake kutujalia nguvu na maarifa kuweza kufikia haya malengo makubwa ambayo mashabiki na wanachama Young Africans walikuwa wanayatamani kwa muda mrefu. Tumeshamaliza mchezo na Monastir na sasa tumeingia kwenye hatua ya robo finali, lakini tumefuzu kwenye robo finali tukiwa tuna mchezo mmoja mkononi. Maana yake tuna mchezo wa mwisho kwenye kundi letu wa ugenini dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mchezo utapigwa Lubumbashi tarehe 2. Kwa hiyo kwanza tumekuja kueleza hali ya kikosi chetu sasa hivi, sababu maswali yamekuwa mengi, ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama wamekuwa wakiuliza. Tumeona kuna wachezaji wengi wengi sana wa Young Africans wameitwa kwenye national team. Wengine wanawakilisha timu yetu ya Tanzania hapa. Kuna mechi na Uganda, wote mnafahamu. Lakini pia kuna wengine wameitwa kwa mataifa mbalimbali, Uganda, Mali, Burkina Faso, Congo, kote huko na Zambia. Kote huko wameitwa kwa ajili ya kwenda kuhudumia mataifa yao. Kwa hiyo maswali yakawa mengi, sasa kambi inakuwaje pale Avic Town, safari inakuwaje na kila kitu. Ratiba rasmi ya mazoezi ya Young Africans yataanza kesho, na hii ni baada ya wachezaji kupewa siku 3 za mapumziko. Kesho rasmi kikosi kitarejea pale kambini. Kwa wale ambao hawakubahatika kuitwa kwenye timu zao za taifa, wote wanatakiwa kuripoti kambini pale Avic kuanza mazoezi. Na kwa mujibu wa ratiba, tutakuwa na mazoezi kesho mpaka tarehe 27. Tarehe 27 sasa ndio kambi rasmi ya mchezo huo wa TP Mazembe inaanza. Kisema kambi nafikiri mnaelewa. Maana kuanzia kesho ni kinapigwa, watu wanarudi majumbani. Fika tarehe 27 pale hakuna kurudi hiyo. Kifika na mabegi yako unatulia Avic Town, unajiandaa na safari kwenda kuwatumikia wananchi kwa mchezo dhidi ya TP Mazembe. Safari yetu kuondoka Dar es Salaam, timu tunatarajia itaondoka Dar es Salaam siku ya tarehe 30. Ndio timu itaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Lubumbashi. Na kule sasa ndiko tutakutana na wachezaji wengine ambao wameitwa kwa majukumu yao ya timu ya taifa. Kuna ambao tutajoin nao kule kule Kongo na kuna ambao tutaondoka nao hapa Dar es Salaam tarehe 30. Kwa hiyo Young Africans tutaondoka hapa tarehe 30 kwa usafiri wa shirika la ndege la Air Tanzania kuelekea Kongo kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa kundi D dhidi ya TP Mazembe. Sasa hiyo ni ratiba ya safari ya timu kwa maana ya viongozi, technical staff na players ambao wanatakiwa kusafiri kuelekea Lubumbashi. Lakini sasa sisi tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye uwanja wa nyumbani hapa. Tumecheza michezo mitatu, tumechukua alama 9 tukiwa na shangwe kubwa kweli kweli. Na mashabiki wetu wameonyesha jitihada kubwa na mahaba makubwa ya kuisupport timu yao. Mchezo wa mwisho dhidi ya Monastir, hali ya hewa haikuwa rafiki kabisa. Palikuwa na mvua kubwa kutoka asubuhi. Lakini mashabiki wa Young Africans kwa ukubwa wao na upekee wao wakasema hii mvua haiwezi kutuzuia sisi kwenda Benjamin Mkapa kuweka shangwe na timu yetu kwenda hatua robo finali. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Young Africans Tunajivunia sana aina ya mashabiki ambao tuko nao. Ndio hawa mashabiki tunasema iwe jua iwe mvua, wako na timu yao. Hasa kwa kipekee kabisa tukasema safari ya Kongo hii lazima Young Africans iondoke na mashabiki wake kwenda Kongo. Lazima hili shangwe la Benjamin Mkapa tukalihamishie Lubumbashi, ili wa Kongo sio tu kila siku wanasikia habari za magoli ya Mayele, sijui pasi za Yannick Bangala, cross za Juma Shaban au maji yanayomwagwa na Joyce Dawasco Lomalisa. Tukasema safari wa Kongo wakapate nafasi ya kuona vibe la mashabiki wa Young Africans, wakaone shangwe la mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo kama club tumeandaa sasa safari. Timu itaondoka na ya Tanzania juu. Unaelewa timu hizo? Timu itaondoka na Tanzania juu, chini sasa ndio wananchi tutaondoka kuelekea Lubumbashi. Na safari hii tutaondoka tarehe 30 pia. Wakati timu inaondoka 30 inapaa juu na wananchi jeshi la ardhini linaanza safari. Tunaelekea Lubumbashi. Tunatamani kuwa na mashabiki wengi iwezekanavyo. Wengi kweli kweli. Kwa sababu tumeandaa usafiri magari tofauti tofauti mengi pia. Package ya safari kuelekea Lubumbashi, sababu kuna gharama zake kutoka hapa kuelekea Lubumbashi. Package ya safari, safari nzima, yani kutoka hapa Dar es Salaam siku ya tarehe 30 mpaka unafika Lubumbashi, mpaka siku ya mchezo, mpaka tarehe 3 unarejea. Gharama ya safari ni shilingi 700,000. Package nzima ya safari ni shilingi 700,000. Ni fedha ndogo tu hiyo kwa mashabiki na wanachama Young Africans ambao wanaipigania timu yao, wanaipenda timu yao. Hiyo ni fedha ndogo kutoka hapa kulihamishia shangwe Lubumbashi. Tunaposema package tunamaanisha gharama zote za usafiri, ukiondoa uwe na passport yako tu. Weke sawa, passport uwe nayo kusafiria. Logistics zote zile, sijui kugonga muhuri, sijui visa, sijui chanjo ya nini, sijui yellow fever, zote zile zipo ndani ya package hiyo ya shilingi 700,000. Lakini pia accommodation ya malazi kwa siku zote ambazo tutaondoka hapa mpaka tunafika Lubumbashi mpaka tunarudi, malazi ipo ndani ya hiyo package ya 700,000. Kwa kipekee kabisa mashabiki wote watakaoondoka hapa Tanzania kwenda Lubumbashi kwa ajili ya kwenda kushangilia Young Africans, uongozi wa Young Africans kupitia kwa rais wetu Engineer Hersi Said na makamu wetu Arafat Said, Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji wote wamesema watagharamia tiketi za mashabiki wote kuingia uwanjani. Kwa hiyo ukisafiri na Yanga tarehe 30, maana yake wewe hakika kwenda uwanjani unao siku ya mchezo. Tiketi yako tayari uongozi utakununulia. Lakini moja ya faida kubwa ambayo utaipata, hii ni faida kubwa kuliko hata ile ya kutazama mchezo, mimi nawaambia. Hakuna kitu kizuri kwenye football kama ile moment ya kutazama training ya mwisho ya timu yako ikiwa inaelekea kwenye mchezo. Ile moment ni moment ya kipekee kweli kweli. Kwa sisi ambao tunapata bahati ya kuona zile training za mwisho zinavyokuwa, unapata picha kabisa, ile clear picha kwamba timu yangu inakwenda kucheza vipi. Na unajua kabisa bwana, kesho kwa mazoezi yaliyomaliza, maji yaliyomwaga leo, kesho Kongo lazima pachafuke. Kwa hiyo faida kubwa ambayo utaipata, utakuwa miongoni mwa wale watu wa kipekee ambao watahudhuria training ya mwisho ya Young Africans. Yaani unakuja pale kibosi kabisa, unakaa jukwani, unatulia, unakunywa maji yako, unaiangalia timu yako ikifanya mazoezi ya mwisho. Hiyo siku moja kabla ya mchezo. Kwa maana hiyo ni tarehe 1 hiyo. Unapata fursa ya kuiona timu yako ikifanya mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama Young Africans. Fursa imekuja mbele yetu, fursa ya kwenda kuisupport na kuishabikia timu yetu, na tunafika Kongo tukiwa wababe. Tunafika Kongo tukiwa hatuna pressure, hatuna zile sio hesabu za a. Tunafika Kongo, Wakongo wote wakitusalimia kwamba wanaume hawa wamekuja, wanakwenda robo finali. Hawa ndio wanakwenda robo finali. Wao wenyewe Mazembe wanajua hiyo habari. Kwa hiyo tunafika pale hatuna pressure yoyote. Lakini lazima tuliweke sawa, kwa sababu watu wameshaanza maneno maneno kwa mchezo sio kama ratiba sio vipi. Ndugu zanguni, mchezo wa TP Mazembe wa mwisho ni mchezo muhimu kweli kwa klabu yetu, na tumeuchukulia kwa upekee wake. Ndio maana jitihada za kutaka mashabiki wetu tuende nao Kongo kwa ajili ya kwenda kushangilia tunazifanya kwa kiwango kikubwa mno.
Yaani yote ingekuwa ni ratiba tu inakamilishwa, tusingefanya jitihada zote hizi. Lakini tunatambua thamani ya kushinda pale Lubumbashi. Tunatambua thamani ya Young Africans kumaliza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho tukiwa kwenye kilele cha msimamo. Juzi mmeona baridi ilikuwa inatusumbua hapa. Tunaongoza nje ndani. Mliona ile. Tunataka tumalize hili kundi tukiwa tunaongoza ligi hapa na tunaongoza pia kundi letu kwenye michuano ya CAF. Kwa huu ni mchezo muhimu sana, na umuhimu wa mchezo huu utaugundua kwenye hatua ya robo finali. Wala sio kwa sababu eti Michael Maneno ameanza hapa. Ukiongoza kundi utapangwa su na kibonde robo finali. Masi umesikia maneno? Yameanza maneno hapa kwamba eti ukiongoza kundi utapangwa na kibonde, ukiwa wa pili utapangwa na mkali. Ndugu zanguni, hakuna kibonde kwenye hatua ya robo finali. Hakuna na hakipo. Na haitakaa itokee kwenye michuano timu 8 za mwisho eti kuna kibonde kimebakia. Wale wote ambao hapo hatua ya robo finali ni watu ambao kwenye makundi yao walipambana wakamata nafasi mbili. Maana kuna wawili wamerudi nyumbani. Kama sisi na Bamako na Mazembe hawajaenda, na kuna wengine kwenye makundi manne huko wamebakia. Kwa hiyo hakuna kibonde robo finali. Ila advantage unayoipata kwenye quarter final kama utaongoza kundi lako, maana yake utapata faida ya mchezo wako wa kwanza kucheza wapi? Away, mchezo wa mwisho kucheza. Hiyo ni faida kubwa kweli kweli kwenye football ya Afrika. Kwa kuwa tunatafuta historia ya kumaliza kundi letu tukiwa vinara wa kundi, lakini pia tunatafuta mazingira mazuri kwenye hatua robo finali kwa kucheza mchezo wa kwanza away, wa mwisho nyumbani. Mimi nakwambia kwa quality ya Young Africans, nyinyi mmefuatilia sasa hivi. Tumecheza michezo yote hii ya Plus Champions League na Confederation. Tumepoteza mchezo mmoja tu kwa margin kubwa magoli, mchezo wa Monastir goli 2. Lakini tumekwenda away Sudan tumepoteza 1-0, tumekwenda away Tunisia tumeshinda, tumekwenda away Mali tumetoka sare. Maana yake squad ya Young Africans sasa hivi kwenye kutafuta matokeo away tuko nayo hiyo timu. Yaani tuko nayo timu ya mchezo ukapigwa either ni Morocco au wapi. Tukacheza mechi, tukamanage kupata ushindi, tukamanage kupata alama moja, au kama inafika hatua unapoteza basi sio kwa margin kubwa magoli ambayo sasa itawalazimu mchezo wa nyumbani mje mpaka mchome uwanja moto. Hatutafikia huko sisi. Tutapambana kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri ya mchezo wa away ili mchezo wa nyumbani tumalize shughuli yetu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, tuko na mchezo muhimu sana pale Lubumbashi, na huu mchezo tunawahitaji pia support na mashabiki wetu kwenda kule Lubumbashi. Ni jambo la kihistoria, jambo la kujivunia kama shabiki wa Young Africans. Utaondoka na timu yako Dar es Salaam, unaelekea Lubumbashi kwenda kuishangilia, na utaingia Lubumbashi ukiwa mbabe. Utaingia Lubumbashi ukivaa jezi yako ya haya wa Kongo, unawaambia mimi ndiyo mshabiki wa Yanga, ndio mwanachama wa Yanga na niko robo finali. Mna nini cha kuniambia? Hakuna cha kukwambia. Mimi ndio mshabiki na mwanachama wa Yanga ambaye striker wa timu ya taifa ya Kongo yupo kwenye timu yangu. Wa Kongo watakueleza nini bwana? Una vitu vingi vya kuwatambia. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, tusiipoteze hii fursa. Muda mfupi unaofuata kwenye mitandao yetu ya kijamii tutapandisha hiyo taarifa na tutatoa namba za simu ambazo kwa yoyote ambaye anataka kusafiri na Young Africans awasiliane namba hiyo, alipie package ya 700,000, alafu safari inakuwa burudani kabisa kutoka Dar es Salaam kuelekea Lubumbashi. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nilikuwa nakaribisha kama kuna maswali tumalizane kabisa hapa hapa. Swala ya exclusive, mimi nina story yangu na swali langu, tumalizane hapa hapa. Kubwa nimewaomba ndugu zangu na nyinyi waandishi wa habari, fursa ndio hii bwana. Sio kila siku ruti ni Mkapa Jangwani. Kwa Mkapa Jangwani, mkichenji sana Chamazi. Mmefanikiwa sana Jamhuri Morogoro. Jamani, fursa ndio hii. Zungumzeni na mabosi wenu. Young Africans wametuletea fursa karibu, ni 700,000 tu. Utasafiri na Yanga, utafanya coverage ya safari yote na utafika Lubumbashi na wewe ukiwa ni sehemu ya mwandishi wa habari ambao taifa lako limepeleka timu mbili kwenye hatua. Kufika unajivunia na wewe kule. Bwana, nimetoka Tanzania bwana. Hapa nimekuja na Yanga, lakini taifa letu kule ni shangwe tu sasa hivi. Kwa hiyo pia na wewe unaandika historia. Na sisi Yanga tutakuwa tuna karatasi yetu pale. Tukifika boda pale timu. Anakuja kwa mfano Irene, anaandika pale Irene Global TV. Unagonga pale pap.
Pasipoti yako na sisi tunaandika pale, una sign asante Yanga nimegonga boda. Tuna sign pale kwamba Yanga ilimvusha Irene boda kuelekea Kongo. Unakuja Mavaa na wewe unagonga pale. Tunataka na nyie mpate hiyo exposure jamani. Sio kila siku tu mtu mnachambua, mnaandika, alafu safari ndefu uliyoenda ni Chamazi. Sasa fursa ndo hii jamani. Twendeni Lubumbashi, waandishi wa habari. Magari yapo. Kama mabosi wanashindwa kuwapa 700,000 ya safari, tutakuwa tuna janga kubwa sana kwenye tasnia. Kwa hiyo naomba kwa kipekee na nyie ndugu zanguni, siku nitafurahi tukifika pale Lubumbashi tarehe 1 tunafanya press conference, teams wanafungua pale Azam, mamaiki ya Tanzania mengi kama hivi yanakuwa pale. Tunafanya mkutano wa waandishi wa habari tukiwa Lubumbashi. Tuko wengi. Yaani hawataki msaada wa waandishi wa Kongo. Na ripoti wenyewe pa tuko wengi. Ni jambo la kujivunia ndugu zanguni. Itapata wapi tena fursa? Alafu pia mnasafiri na timu ambayo mna uhakika inaenda kushinda. Kwa mfano unatoka hapa na Morocco, shekhe, si aibu hiyo? Lakini unatoka hapa na timu ambayo hii timu nasafiri nayo. Na ripoti habari zangu, lakini nitafurahia kama Mtanzania. Baada ya 90 Yanga itanigia ushindi. Kwa safari yako inakuwa nzuri. Kwa hiyo nisaidieni na nyinyi waandishi kuhamasishana, lakini nisaidieni pia kuwajuza wanachama na mashabiki wa Young Africans kwamba tunawahitaji Lubumbashi. Package ya safari ni shilingi 700,000. Uwe tu na hati yako ya kusafiria kwa maana ya passport, na klabu ya Young Africans itasaidia kwenye accommodation zote za safari kwa maana ya kupata hivyo vibali vyote vya kusafiri na kila kitu, lakini pia malazi kwa hizo siku tatu ambazo utasafiri na timu yatakuwa yamejumuishwa huko. Tumekupa pia fursa ya kutazama mazoezi ya mwisho ya Young Africans pale kwenye uwanja wa Mazembe, utaingia lakini pia siku ya mchezo, tiketi yako ya mchezo tayari uongozi wa Young Africans umeshailipia. Yaani ukilipa tu 700,000 ya safari, automatic tayari tiketi yako ya kushuhudia mchezo huo utakuwa umesha. Na sio tiketi ya mzunguko bwana, tuweke sawa, maana hii umeshaanza kuniangalia. Ni tiketi ya VIP. Yaani ukilipa 700,000 unapata tiketi yako ya VIP kutazama mchezo wa Yanga na TP Mazembe. Nimekaribisha maswali kama yapo kwa haraka haraka tuweze kumaliza hili jambo. Maswali kama yapo? Kwa hiyo tunakubaliana hakuna exclusive hapa eh? Sawa. Kama hakuna maswali basi. Kwa hiyo ulikuwa unasubiri niseme kama hakuna maswali. Haya, karibu.
Swali ni kwamba
Shika microphone, ndugu zako, baba yako aone thamani ya ada aliyolipa. Mtoto wake anaonekana sasa eh?
Sawa, mimi naitwa Nasibu Mkoma natokea Clouds FM na Clouds TV. Swali langu kubwa ni kwamba mmezingatia pia umbali wa safari kutoka hapa Tanzania mpaka Lubumbashi kiasi cha kwamba mkamua siku ya safari iwe tarehe 30, alafu hizo siku nyingine mzitumie kwenye safari, alafu hao wanaokwenda kwenye safari watazame mazoezi ya mwisho ambayo yatakuwa ni tarehe 1, tarehe 2 inachezwa mchezo.
Swali lake zuri, lakini limeonyesha kiasi gani huyu bwana naye anahitajika aende Kongo. Exposure. Tunaelewa eh? Nasibu mimi nitampigia simu Shafi, mwambie Nasibu anatakiwa, na mimi nitakuchangia shehe. Wewe unafanya kazi nzuri, nitakuchangia kwenye 700,000. Safari hapa na Kongo inachukua siku hizi. Na huu mwezi shekhe una 31 au una 30? 31 eh. Kwa hiyo sisi tukiondoka hapa tarehe 30, maana yake tarehe 1 asubuhi sisi tunaamkia Kongo. Unaelewa bwana? Na mazoezi ya mwisho ni muda wa mchezo ambao upigwa asubuhi shehe. Unaelewa? Kwa hiyo watafika Kongo, watapumzika, watakula, watakunywa, utafanya na shopping kama kuna bidhaa maarufu Kongo unataka kuchukua utachukua. Alafu jioni, mbona umecheka? Alafu jioni unakwenda kushuhudia mazoezi yako ya mwisho ukiwa ume relax.